Urban amekuwa rafiki yangu wa karibu sana kabla hajaoa wala mimi sijaoa. Tulikuwa marafiki. Baadaye yeye akatangulia kuoa, mimi nikafuata miaka ya baadaye. Lakini wakati Urban yuko Washington ubalozi, mimi nilikuwa ninasoma kule Marekani, Massachusetts, na nikapata wazo kwamba nafikiri nitahitaji kupata mwenzangu wa karibu sana ambaye ni Consolata Mhaiki. Kwa sasa anaitwa Consolata Mhaiki, lakini Consolata Ngonyani. Nikasema wapi nitapata ushauri wa kuelekezwa ili niweze kumuoa Consolata Ngonyani. Nikasafiri kutoka Boston mpaka Washington, na kwa sababu tulishakuwa marafiki, akanikaribisha nyumbani kwake, na ile jioni tukakaa tukazungumza, nikamuuliza nia yangu, akaniambia, bwana, pale umepata, kwa hivyo usije ukafanya kosa. Basi mimi nilivyorudi, kwa sababu nilikuwa nimepoteza miaka mingi sana masomoni, nikasema sasa nikirudi kazi ni moja tu, kwenda kuoa. Mke wangu naomba uje kwanza hapo. Na siku ile ile niliporudi kutoka Marekani, hiyo ilikuwa siku ya pili, yeye alikuwa anasoma chuo kikuu, nikamfuata. Na nilikuwa nimeshanunua suti wakati huo marehemu baba yangu alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa kule Paris. Kwa hivyo nikapita pale kumsalimia, nikamwambia baba, mimi naenda nyumbani kumuoa Consolata Ngonyani. Nikanunua suti kabisa na gauni la yeye bila kumpima, lakini hakuniangusha, akasema umepata. Kwa hivi kuna mambo mengi sana mimi na Urban tumeshare kama marafiki, kama watwasi, na mambo mengi sana tumefanya kwa pamoja. Kwa hiyo naomba nirudie tena kusema kweli, namuaga kwa masikitiko sana sana sana. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Nashukuru sana.